Ehe. Tunaendelea kuwakuta njiani au kwema? Arusha sawa.
Saa 11 alfajiri ya tarehe 13 mwezi Juni mwaka 2026, msafara wa wanachama zaidi ya 60 wa kikundi cha Power of Love Songwe uliondoka mjini Tunduma kuelekea wilaya Mbarali mkoani Mbeya. Lengo la safari hii lilikuwa moja tu, kutafuta maarifa na fursa mpya za uwekezaji zitakazowezesha wanachama wake kujikwamua kiuchumi.
Hongereni kwa kuwahi. Nimefurahi kumwona kaka Chaula na wengine wengi. Ndugu zanguni, tunaanza safari ya kuelekea Mbarali. Safari yetu itakuwa na maeneo mawili ya kuzuru. Kituo chetu cha kwanza tutaanza Kapunga, ambao kule Kapunga tutaenda kujifunza mambo mawili tu, sawa? Jambo la kwanza, kuna wale ambao ni wanachama wanatamani kulima. Kule Kapunga ndipo yanapatikana mashamba makubwa katika Tanzania, mashamba ya mpunga makubwa yanapatikana Kapunga, na kule kuna wawekezaji ambao ni Wahindi, shughuli zao wanazozifanya, wana kiwanda kikubwa cha kukoboa mpunga ambacho kwa Tanzania ndio kiwanda kikubwa namba moja, kina uwezo wa kukoboa gunia zaidi ya 5,000 ndani ya siku moja. Sawa jamani? Kwa hiyo basi pia wana mashamba kwa wale ambao wanahitaji kulima. Mashamba yao ambayo wako nayo wana mifumo miwili tofauti. Mfumo wa kwanza unaweza ukalima wewe kwa kushare na wao, sawa? Yaani mbolea wanakupa wao, sawa? Madawa wanakupa wao, mbegu wanakupa wao, kazi yako wewe ni kulima tu. Yaani mbolea wanakupa wao, shamba wanakupa wao, madawa wanakupa wao, mnalima share. Alafu baada ya mavuno mnaweza kugawana yale nini? Yale mavuno. Hii ni kwa wale wenye mtaji mdogo. Yaani una mtaji mdogo, huzuiliwi kulima, unalima, lakini baada ya mavuno mnagawana zile share. Sawa jamani? Njia yao ya pili, unakodi shamba kwao. Ukishakodi shamba kwao, kila kitu unajigharamia wewe mwenyewe. Alafu kingine, wao kule Kapunga hawauzi mpunga. Wao wanauza mchele kwa sababu wana kiwanda chao kikubwa sana. Kwa hiyo wao wanachokifanya pale ni kuuza nini? Mchele. Kwa wale wenzetu tunafanya biashara za mchele, ukifika Kapunga ndio sehemu sahihi ya kununua mchele. Tukitoka hapo tutaelekea Ubaruku Mbarali. Kule Ubaruku Mbarali tutaenda kujifunza juu ya kuweka, labda kama unahitaji kuweka ni mpunga au unahitaji kuweka ni mchele. Sio jamani? Kwa hiyo shule zinazotupeleka kule ni za aina mbili. Hii ni kwa maslahi mapana ya kikundi, lakini maslahi ya mmoja. Leo tunaenda wengi, lakini kesho unaweza kaenda peke yako kutokana na kitu ulichojifunza kwamba kwenye maisha yako kinaweza kafanyaje? Kinaweza kukufaa, sio jamani?
Safari hii ni hatua nyingine ya kuandika historia mpya ya mafanikio.
Ya mikono yako. Tupo katika grupu la Power of Love, mwenyekiti akiwa Lafon na viongozi wote. Asante kwa maono ambao tunaenda Ubaruku na sehemu aliyotaja kwa ajili e Mungu ya kuimarisha zaidi na zaidi Power of Love. Roho Mtakatifu mwombezi wetu, tunaanza safari kuelekea huko, tusaidie njiani, tunaomba ulinzi wako na neema yako, usituache wala kutupungukia, katika jina la Yesu. Unasema ni vyema watu kukaa pamoja kwa umoja. Ninatamka umoja na nguvu ya kuwa pamoja kwa umoja katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa siku ya leo, katika jina la Yesu, amen.
Upendo umetupa uhuru na wala hatulipi ushuru. Wanachama pangeni msururu, tulipongeze kundi letu.
Baada ya safari ya masaa kadhaa, msafara huu uliwasili katika mashamba makubwa ya mpunga ya Kapunga yaliyoko Mbarali.
Karibuni.
Kapunga ni moja ya maeneo maarufu nchini Tanzania kwa uzalishaji wa mpunga kwa kiwango kikubwa, eneo ambalo limekuwa kivutio kwa wawekezaji na wakulima kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Hapa ndipo wanachama wa Power of Love Songwe walipata nafasi ya kujifunza kwa vitendo kuhusu fursa zilizopo katika sekta ya mpunga. Akiwahutubia wageni, meneja msimamizi wa Kapunga alijitambulisha kwa jina la James. Alieleza kuwa kampuni hiyo imekuwa ikitoa fursa mbalimbali za uwekezaji kupitia mfumo wa ubia.
Sema kwamba kuna skimu ambayo tunashirikiana na mkulima kwamba kuna wakulima ambao baadhi ya mashamba ambayo nimesema shamba la eka 15 au kwa hekta 6. Akishapewa mkulima ile shamba, kivyovyote vile lazima mtu awe committed, lazima aweke kitu fulani, kwa lazima alipie iko kiingilio ambacho inategemeana na msimu. Inategemea msimu inaweza ikawa kiasi fulani, msimu mwingine ikawa kiasi fulani. Kwa mfano sasa hivi kwa shamba la eka 15 ilikuwa 3,700,000.
Kwa mujibu wa James, kuna aina mbili za ushirikiano. Aina ya kwanza ni pale ambapo kampuni inasimamia shughuli muhimu za uzalishaji ikiwemo utoaji wa mbegu, umwagiliaji pamoja na viuatilifu. Aina ya pili ni mwekezaji kukodisha shamba na kusimamia shughuli zote za uzalishaji kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Inakuwa juu yako, palizi juu yako, ambao kwa makadirio ni kama mkulima unapokuja kwenye skimu hiyo natakiwa uwe na milioni 10. 10 inaweza ikaenda 12, 10, yani hapo inacheza. Na kwenye kampuni asilimia kubwa gharama zile zinazochangia ni kama milioni 10, kwa sababu kwa mfano ukipewa ile shamba ambalo sio au shirikiana na kampuni, gharama yako sana sana inakuwa ni milioni 20. Yaani kuanzia umelipa joining fee, umenunua mbegu, umepanda, kila kitu, milioni 20 kwa ploti moja.
Hata hivyo, James alieleza kuwa kwa sasa mashamba yote yaliyopo yameshajazwa na hakuna nafasi mpya ya ukodishaji. Pamoja na hali hiyo, bado kuna fursa kubwa ya kibiashara.
Hapa Kapunga hawauzi mpunga, sawa? Wao wanauza mchele tu, na kiwanda chao kiko huko, tutaenda. Sawa jamani?
Swala la fursa kiukweli, yani sisi tunafurahi mnapokuja, lakini tunachosikitika ni kwamba sometimes tunashindwa kuwasaidia kwa sababu tupo, yani shamba limejaa. So tuna wakulima wanao kwa muda mrefu na tumepitia vitu, tumepitia stage mbalimbali. Kuna stage walikosa, walipata. Kwa hiyo huwa hatupendi kuwabadilisha.
Baada ya kutembelea Kapunga, msafara huu unaendelea hadi Lujewa ambako wanachama walipata nafasi ya kujifunza kuhusu biashara ya ununuzi, uhifadhi na uuzaji wa mpunga.
Yaani wamemwaga chini, wamemwaga chini.
Katika maeneo haya walijionea namna wafanyabiashara wanavyonunua mpunga wakati wa mavuno kwa bei nafuu, Na kuhifadhi hadi pale bei inapopanda miezi ya baadaye. Wataalamu walieleza kuwa kwa kawaida bei za mpunga huwa chini wakati wa mavuno, lakini hupanda miezi ya Agosti na Septemba kutokana na mabadiliko ya mahitaji ya soko.
Kama sio lazima mpaka kulima, unaweza kaja kipindi kama hichi cha mavuno ukanunua mazao ukahifadhi, mwisho wa siku bei zikapanda, ukauza ukapata faida. Kwa hiyo kwa sisi vijana, kama kuna uwezekano, yani kama mtu unaona unapata chance ya uwezekano wa kutembea, unaweza ukazipata fursa hizo, zinapatikana kiurahisi. Kwa hiyo mazao hapa tulipo saizi bei ni za chini, baada ya muda mfupi nafikiri bei zinaweza zikapanda. Kwa hiyo unakuta umezalisha kwa muda mfupi sana, umepata kipato kizuri.
Maarifa hayo yalifungua macho ya wanachama wengi, waliona fursa mpya na kuongeza thamani ya mitaji kwao binafsi na kikundi.
Majina anaitwa Majaliwa Musa, ni sehemu ya memba wa Power of Love. Kama mimi kama mwanachama nimejifunza sana namna ya kuwekeza, sio unawekeza pesa ndani wakati kuna fursa za namna hii, unaangalia namna gani ya kuzalisha pesa kutoka kichache ulicho nacho kikaongezeke hata mara mbili zaidi ya kile ulicho nacho. Kiukweli kama mnavyoona mazingira tuliyopo haya, yani ukiangalia kushoto, kulia kwangu, mbele kwangu, yani kuna kila steka zimekaa mazingira hapa. Bado humo ndani ya hivi viwanda pia kuna steka za bidhaa ambazo ni mpunga. Kwa kiuhalisia hapa kuna kila fursa.
Kwa majina naitwa Angela Efraim Mwang'onda, ni memba wa Power of Love. Kupitia hii ziara nimejifunza mengi sana jinsi ya uwekezaji. Mimi nilichojifunza, tusitunze pesa ndani. Fursa zipo nyingi sana jamani. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu tujitahidi kufuatilia fursa mbalimbali au ziara mbalimbali zinapojitokeza, tuamke, tusilale.
Jina naitwa Severina Christopher Chinga, ni mwana Power of Love Songwe. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana. Tumeanzia kwenye upande wa kilimo kwanza, jinsi ya kuwekeza kwenye kilimo. Tulivyotoka kwenye kilimo, kiukweli nimeelewa kuna kitu nimeondoka nacho. Kwa upande wangu nimejifunza wanawake, asilimia kubwa wanawake. Sasa mimi kwa mimi binti nimejifunza kitu kikubwa sana, kwamba hata nitakapopata hela yoyote kidogo, kwa sababu mpunga bei zake ni bei za chini, unaweza ukawa hata na milioni 1 au 500,000 ukajikuta umewekeza gunia 10 au gunia tu 5 kwa jinsi ninavyoanza. Hata kwa upande wa mchele unaweza nikanunua mchele nikatunza, baadaye ukipanda kidogo nakuja kuuza, au nikachukua mpunga. Kwa faida niliyoona kwa mpunga na mchele, kitu kikubwa nilichokiona, asilimia kubwa naweza nikachukua nini mpunga, kwa sababu mpunga naweza nikachukua leo kwa bei kadhaa. Kwa mfano mwaka huu labda usipande usiwe juu sana, na ina uwezo wa kukaa ndani ya miaka 2 ndio nije nikoboe.
Asante. Kwa majina naitwa Esther Edwin Mwakyusa, ni mwanafamilia wa Power of Love Songwe. Kwa kweli mimi nimefurahishwa na hii ziara kupitia mwenyekiti wangu Lawson Ndelwa kututoa hii out tukajifunza mengi. Mimi kama mjasiriamali mdogo na ni mama mtu mzima, nimegundua fursa nyingi sana. Mimi nilikuwa bado niko nyuma, pesa zangu nilikuwa natunza kwenye vikoba. Hii fursa nimeipenda kwa sababu tumekuja kipindi cha mavuno, pia na bei tulizosikia leo za elekezi na wenzangu walivyotunza tunza viroba hivi naviona hapa. Mimi mwenyewe nitakuwa mtu wa kwanza nikifika nyumbani, hili swala nitaacha kuweka hela kwenye kikoba, nitaileta kwenye uwekezaji.
Asante, naitwa Queen Steady Arenga, nimetokea mkoa wa Songwe, ni mfanyabiashara mdogo, yani mjasiriamali. Kwa msimu huu wa mavuno, kwa mfano hata mtu mwenye mwajiriwa anaweza kufanya biashara kwa sasa, kwa sababu ni biashara ambayo haihitaji muda sana, haichukui muda sana kwa upande wa waajiriwa, lakini kwa sisi ambao tuko free time ni muda wote.
Asante. Kwa majina naitwa Steven Charles Mdolo. Nimekuja huku kwa pamoja na kikundi cha Power of Love Songwe nikiongozwa na mwenyekiti wangu Lawfon Ndelwa. Of course kuna fursa nyingi. Nimefika, nimetoka Kapunga, nimejifunza, nimefika hapa Mbarali na penye pia nimejifunza. Kumbe sikuwa tu na mtaji wa kilimo, kumbe hata nikiwa tu na kihela kidogo Ambacho kinaweza kanikizi, naweza nikapata hata nikiwa na shilingi milioni 5 naweza nikaja huku nikanunua mpunga wangu na nikautunza na baadaye nikaja nikauza, kwa sababu wakati kama huu wa mavuno mazao yako chini sana, kwa sababu kama sasa hivi ni 72,000 mpaka 75,000.
Safari ya Kapunga Rujewa imekuwa zaidi ya ziara ya mafunzo. Ni safari ya matumaini, ni safari ya maarifa na ni safari ya kufungua milango mipya ya mafanikio kwa wanachama wa Power of Love Songwe.
Yaani mimi nimeona fursa, yaani nimechanganyikiwa. Mimi ni mtu mzima, nina miaka mingi, lakini akili yangu naona inachaji kuliko ya mabinti, kwa sababu nilichokiona sijui kama watu wengine wamekiona.
Power of Love Songwe ni kikundi kilichoanzishwa mwaka 2023 kwa misingi ya kusaidiana katika shida na raha. Leo ni miongoni mwa vikundi vya kijamii vinavyoonyesha mafanikio makubwa ya kiuchumi. Kikundi hiki kinamiliki mali zinazokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania, ikiwemo mabasi mawili aina ya Costa yanayofanya safari zake kati ya Tunduma na Mbeya. Mwenyekiti wa Power of Love Songwe, Mr. Laurent Ndelwa almaarufu Bill Gates, anasema safari hiyo ni sehemu ya mkakati wa kuifanya Power of Love Songwe kuwa zaidi ya kikundi cha kijamii. Kwa mujibu wake, sasa kikundi kinaelekeza nguvu katika kuwawezesha wanachama kiuchumi kupitia uwekezaji wenye tija.
Kikundi chetu cha Power of Love Songwe kilianza mwaka 2023 mwezi wa 6 na mpaka sasa kimepata mafanikio makubwa sana. Mpaka sasa tuna utajiri usiopungua milioni 300. Kama mnavyoona tuna gari hizo Costa mbili, na katika safari yetu ya leo kuja Mbarali tumekuja kwa ajili ya kuangalia fursa zinazopatikana katika zao la mpunga. Leo kama kikundi cha Power of Love Songwe kimeweza kuja Mbarali na kuwekeza mpunga usiopungua thamani ya milioni 150 kwa maslahi mapana ya kikundi cha Power of Love Songwe. Naomba niseme kitu kimoja, vikundi vingi vya kijamii ni vikundi vya kufa na kuzikana. Sisi Power of Love Songwe tuko kinyume kidogo. Sisi kikundi chetu cha Power of Love Songwe sio cha kufa na kuzikana, hapana. Kikundi chetu kina misingi. Msingi wa kwanza, tunajali yatima, wajane. Kila mwaka tunawatembelea katika kuwaona, lakini pia tunafanya katika kusaidiana au kuinuana kiuchumi sisi kwa sisi. Kwa mfano, sasa hivi kikundi cha Power of Love Songwe kimeshakuwa kikundi tajiri. Mpaka sasa tuna kosta mbili hizo mnazoziona, alafu tuna kosta nyingine ya tatu iko kwenye maji, tuna kama milioni 150 tunataka tuweke kwenye mpunga. Hivyo basi kama kikundi kimeshakuwa na hela kiasi hicho, nategemea sasa tuanza kuinuana wana kikundi wenyewe. Angalizo, vikundi vingine wengi wanapenda kujiunga na vikundi lakini wanaogopa kwa sababu ya upigaji. Msiogope, chagueni kikundi ambacho kiko imara, unganeni, fanyeni kama wanaofanya Power of Love Songwe. Tulianza na sifuri, sasa Power of Love Songwe kwa uongozi wangu mimi nikiwa kama mwenyekiti tuna milioni sio chini ya 450. Ni kikundi chenye watu wengi, lakini mimi na viongozi wenzangu pamoja na wajumbe tumeweza kumanage vizuri kikundi chetu, kimeenda vizuri na kimekuwa ni kikundi cha mfano katika mikoa yote ya Tanzania. Kikundi chetu kiukweli ni cha mfano kwa sababu kina miaka 4 tu, lakini kimefanya mambo mengi sana mazuri kwa sababu viongozi wangu ni wasikivu, watulivu na sio wapigaji, na ndio maana tumeweza kufika tulipofika.
Katibu mkuu wa kikundi hiki Idi Lalika amesema mafunzo haya yamewapa mwanga mpya wa namna ya kutumia mtaji wa kikundi katika uwekezaji wenye tija.
Tumekuja kwa niaba, maana leo tumekuja watu kama 65 tukiwa tumewakilisha watu zaidi ya 800 ambao ni wana kikundi wa hii Power of Love Songwe, lengo hasa likiwa ni kwa ajili ya uwekezaji. Kwa mara ya kwanza ilikuwa tunafanya kuhudumiana tu katika misiba, lakini pia kama mnavyojua hali ya maisha inaenda kubadilika, na mkizingatia kwamba kwa sasa kwa nyanda za kwa huku kusini kwetu huku vikundi vya namna hii vimekuwa vingi sana. Sasa sisi kama waasisi wa vikundi vya namna hiyo tumekuja na aina ya tofauti kidogo, kufikiria mbali zaidi kwa namna gani tunaweza tukamkwamua mtu mmoja mmoja, lakini ni kwa namna gani pia kikundi chetu kinaweza kikafikia pakubwa, kwa sababu tunaamini pia ndani ya miaka michache huko mbeleni tunaweza tukawa ni taasisi kubwa ya ambayo inahusiana hata na masuala ya uwekezaji, na kila mtu akawa anapata magawio kutoka kwenye mifumo ambayo tunaenda nayo. Sasa hapa kama mnavyofahamu kwamba ni Mbarali Rujewa, tumekuja kwa ajili ya kununua mpunga na kuutunza.
Kwa ajili ya kikundi, kwa maana ya kwamba ile pesa badala ya kuwa tumechanga tu ile pesa kwa ajili ya kuhudumiana misibani imekaa tu, tujaribu tuone kama tuna uwezo wa kuikuza. Kwa hiyo tunategemea kwa ununuzi huu ambao tumefanya leo, baada ya miezi michache tu soko litakuwa kidogo, demand imekuwa kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukauza kwa kiwango kikubwa zaidi, tukakuza ile pesa, tuone sasa kama tunaweza tukaanza kuingia kwenye uwekezaji lengo ili tuweze kufika mbali zaidi. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, nashukuru sana, lakini pia niwakaribishe Power of Love Songwe ni kikundi cha kijamii. Tunahudumiana pale mtu anapopata matatizo, lakini pia sisi ni familia ya upendo sana. Mwenzetu anapokuwa amepata shida tunaivaa kama shida yetu sisi. Hatuna gharama kubwa, tunaenda gharama ambayo mtu yeyote ana uwezo wa kuafford. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni.
Baada ya mafunzo haya, wanachama wa Power of Love Songwe wanarejea mjini Tunduma wakiwa na matumaini makubwa.
Kwa jina naitwa Samuel Kagamiaga, ni makamu mwenyekiti wa Power of Love Songwe. Kwa kweli mwenyekiti wetu kwanza nimpongeze sana kwa maono yake mazuri, kwa sababu mradi huu sasa unaenda kufungua vichwa vya familia yetu ya Power of Love Songwe kwa uwekezaji huu, na huenda isiishie hapo, na vikundi vingine vitajifunza kwa hili, kwa sababu tunakuwa na pesa, unajikuta una pesa nyingi kwenye akaunti lakini hazifanyi kazi. Lakini kupitia mradi huu tumejifunza. Mradi huu kwa kweli tumejionea ni mzuri sana, haumizi kichwa kwa kweli. Kazi ni kuweka tu, ukinunua unaweka, unaendelea na mambo mengine.
Makala haya ya Jicho la Fursa kwa kikundi cha Power of Love Songwe imeandaliwa na Songwe TV1. Usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa jina la Songwe TV1. Asante na kwaheri.